Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Mtanange uliowaleta pamoja vijana umeandaliwa katika uwanja wa Mukuru Affordable Housing jijini Nairobi. Haya yanajiri wakati watu walikuwa katika kusherehekea siku ya madaraka humu nchini, lengo likiwa ni kujenga uhusiano bora, kuwahamasisha vijana kutokana na kudumisha amani na kuwa familia moja. Vijana walijitokeza kutoka sehemu tofauti, ikiwa ni timu za ndani na nje ya Mukuru, wachezaji sita kila upande wakishiriki.
Naitwa Harun Otieno. Mimi ni youth wa hapa Affordable Mukuru. So tuliona hii leo ni holiday, hatuendi kazi. Kuliko na maybe hapa nje tuende madawa nini. Tuweke tu boys hapa pamoja tuongeongee. Unajua hapa pia ni interact, kuna mwenye ametoka Njenga, kuna mwenye ametoka Ruben, kuna mwenye ametoka Furanyayo, Maliko hii, na sote tumepatana hapa ndani. So tunataka tukue familia moja. Ndio maana sasa tukaona hii tournament iweke hivi. So tucheze at least nijue mwenye ametoka Njenga, pia ajue mwenye ametoka South B. Rais namwambia tu anafanya kazi mzuri. Pia akiona pia kitufinya tukilia pia anatuonea huruma pia wakati zingine kidogo.
Naitwa Milka Duiga, mimi ni mkaaji wa Affordable mwenye nashukuru Rais William Ruto kwa kupata nyumba na kutupea makao bora, tunashukuru. Pia vijana wetu tunashukuru kwa kupata uwanja ya kucheza, kujileta pamoja, kuleta upendo pamoja, na tunafurahia sana kama wazazi wakati tunapoona watoto wetu wako pamoja. Tunashukuru sana President William Ruto na tunalia ni two term tena.
Vijana walijitokeza kutoka sehemu tofauti, ikiwa ni timu za ndani na nje ya Mukuru, wachezaji sita kila upande wakishiriki. Timu ya Makombora FC iliibuka kidedea kwenye kipute hicho baada ya kuilaza timu ya Kawasaki FC mabao 4 bila jawabu na kuondoka na zawadi aina ya mbuzi aliyekuwa amekula na kushiba. Hadi wakati mwingine tena, mtazamaji, mimi ni Abdalla Abrari na hii ni Abrar TV.